بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين، واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliyeongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika darsa zetu za itikadi ambayo ni silsila tunayochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni mashuhuri Ash-Shahid Abu al-Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Tukiwa leo katika darsa ya 18 ya kitabu chetu hichi katika anwani Al-Qur'anu Kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah. Anatuambia shekhe wetu, wayajibu, na inalazimika, an nu'mina, tuamini, anna al-Qur'ana, ya kwamba Qur'ani tukufu, kalamullahi, ni maneno ya Allah mtukufu, wa wahyuhu, na wahyi wake Allah mtukufu, ufunuo wake Allah mtukufu, wa tanziluhu, na ushusho wake Allah mtukufu, wakadhalika sairu kutubihi almunazzala, na hivyo hivyo tuamini kwa vitabu vyake vyote alivyoviteremsha, vitabu vyake vyote vilivyoteremshwa. Itikadi yetu ni hiyo hiyo, lakini tunahusisha Qur'ani kwa sababu gani? Kwa sababu ndio kitabu chetu ambacho Allah mtukufu amekihusisha kwa zama zetu, kitabu alichopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia shekhe wetu kaifiyatu inzali alkutubi, namna ya kuteremshwa vitabu. Wa unzilat kutubullahi ala rusulihi bialsinati al-umami al-mursal ilayhim, na vitabu vya Allah mtukufu vimeteremshwa kwa mitume yake kwa ndimi za umma ambazo wametumiwa mitume husika. Kwa maana hiyo kila mtume kapewa kitabu chake kwa mujibu wa lugha ya watu wake. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, hatujatuma sisi mtume yoyote yule isipokuwa kwa ulimi wa kaumu yake ili awabainishie. Kwa maana hiyo mtume hutumwa kwa lugha ya watu wake, wale wahusika wa lugha yake katika kaumu yake pale alipo. Akikujia mtu akwambia katumwa mtume, katua wahi kwa lugha nyingine sio kwa lugha ya kaumu yake, ujue kwamba atakudanganya huyo, jihadhari naye. Sawa. Kila mtume katumwa kwa lugha ya kaumu yake, kahusishwa kwa lugha ya kaumu yake tu, si lugha ya watu wengine. Sawa. Na lugha aliyokuja na yule mtume inakuwa ndio lugha ya sheria husika. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lugha aliyohusishwa nayo ni lugha ya kaumu yake, lugha ya Qur'ani tukufu, lugha ya Kiarabu fasaha, na lugha hii ndiyo lugha ya sheria yake, lugha ya Uislamu katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea shekhe kutuambia, wa minal kutubi, na miongoni mwa vitabu, ma nuzilat jumlatan wahida, viko ambavyo vimeteremshwa uteremsho mmoja tu, vimeteremshwa uteremsho mmoja tu, kataurati, kama vile Taurati. Taurati imeteremshwa uteremsho mmoja, kitabu kizima uteremsho mmoja. Fa innaha, hakika hiyo Taurati, nuzilat, Imeteremshwa maktubatan, hadi ya kuwa imeshaandikwa, fi alwahin, katika mbao, imeshaandikwa katika mbao zake. Wa minha, na miongoni mwa vitabu, ma nuzila munajjaman kalqurani alazim, viko ambavyo vimeteremshwa kidogo kidogo kama hivi Qur'ani tukufu imeteremshwa kidogo kidogo, imeteremshwa kidogo kidogo ndani ya miaka 23 imeteremshwa. Fa innahu, hakika hiyo Qur'ani, nazala bihi ruhul aminu, ameteremka nayo roho muaminiwa Jibril alayhi salatu wasalam. Na katika hili kuna dalili ya wazi kwamba Qur'ani ni kiumbe, kwa sababu kiumbe ndicho ambacho kinateremshwa na kiumbe, na roho muaminiwa Jibril alayhi salatu wasalam ni kiumbe. Kwa hivyo kachukua kiumbe kikateremka nacho. Ni maneno ya Allah, hatukatai, ni maneno ya Allah. Sawa, Allah mtukufu ni msemaji, na usemaji wake ni kutokezesha maneno yake, usemaji wake ni kupatisha maneno yake. Kama amepatisha maneno yake, ametokezesha maneno yake, maneno haya akateremka nayo Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa maana hiyo, je, maneno haya ni sifa ya Allah mtukufu? La, sio sifa ya Allah mtukufu. Allah mtukufu sifa yake ni usemaji, kwa maana ni muweza wa kupatisha maneno, ni muweza wa kutokezesha maneno, ni muweza kujalia maneno. Kwa hivyo yeye Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya usemaji, ama maneno ni athari ya hii sifa, na ndio maana viumbe vyote ni athari za sifa zake Allah mtukufu. Allah mtukufu ni muumbaji na viumbe ni athari ya sifa yake ya uumbaji. Allah mtukufu ni mtoaji riziki na riziki ni athari ya sifa yake ya utoaji riziki. Na namna hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa maana hiyo tusikuhangaishwa katika nukta hii. Ukiuliza, je, Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Wewe weka tu katika moyo wako, je, Qur'ani ndiye Allah mtukufu mwenyewe au ni kitu chingine kisichokuwa Allah mtukufu mwenyewe? Ni kitu chingine kisichokuwa Allah mtukufu mwenyewe. Basi usiwe na shaka, kata moja kwa moja, madamu Qur'ani ni kitu chingine kisichokuwa Allah mtukufu, basi Qur'ani ni kiumbe. Ni maneno ya Allah? Naam, ni maneno ya Allah, hatukatai. Je, ni sifa ya Allah? La, sio sifa ya Allah. Allah mtukufu sifa yake ni usemaji, sawa, sio maneno. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu. Fa innahu nazala bihi ruhul amin, hakika hiyo Qur'ani ameteremka nayo roho muaminiwa, ala qalbi Muhammadin, katika moyo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, liyakuna minal mundhirina, ili awe miongoni mwa waonyaji. Taban, kila mtume ni mwonyaji, kila nabii ni mwonyaji, lakini je, kila mwonyaji ni mtume? Kila mwonyaji ni nabii? La. Sawa, kila mtume ni mwonyaji, kila nabii ni mwonyaji, lakini sio kila mwonyaji ni mtume. Kwa hivyo tuchukue pointi vizuri sana. Bilisanin arabiyyin mubin, kwa ulimi wa Kiarabu uliokuwa wazi kabisa. Ulimi hapa kwa maana ya lugha, kwa lugha ya Kiarabu uliokuwa wazi kabisa. Waqala alladhina kafaru, na wamesema wale waliokufuru, laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida, lau kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kwake huyu Muhammad ikiwa ni kitu kimoja. Kadhalika linuthabbita bihi fuadaka, namna hivi tumeteremsha kidogo kidogo hii Qur'ani ili tuthibitishe kifua chako, tuthibitishe kifua chako vizuri kabisa. Warattalnahu tartila, na tumeisomesha kisomo, tumeisomesha kisomo kabisa. Ndugu zangu Waislamu, baada hapa shekhe wetu anatuambia kuhusiana na Qur'an tukufu, ijazul Qur'an, ijazu al-Qur'ani, ushindi wa Qur'ani. A'jaz al-bulagha, hii Qur'ani imewashinda wanafasaha wa Kiarabu, wanafasaha wameshindwa na Qur'ani. Wa akhrasa al-khutaba, na imewatia ububu wale wenye utaalamu wa kuhutubia. An ya'tu bimithlihi, kwa kushindana, kwa kuwapa ushindani kuleta mfano wake. Wanafasaha wameshindwa kuleta mfano wake, na wale wenye utaalamu wa kuhutubia wameshindwa kuleta mfano wake mpaka leo. Walau Da'u shuhadaahum, hata kama wataita mashahidi wao wote, min dunillahi, mashahidi wasiokuwa Allah mtukufu, waman kana lahum nasira, na yoyote wa kuwasaidia wasaidiane naye. Bal ajizu, bali walishindwa kabisa kabisa, an yatu bisuratin mithlihi, kuleta sura moja tu mfano wake, wameshindwa kabisa kabisa. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao watakuwa tayari kuwasaidia wengine na wawasaidie wengine, haiwezekani kabisa kabisa kuleta mfano wa Qur'ani. Tahaddahum rasulu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwawekea ushindani kabisa, anil muarada, wa kushindana na tahaddahum rasulu, aliwekea mtume sallam ushindani, aliwekea ushindani, mleteni mfano wake. Faraja'u anil muarada, wakashindwa kuingia katika ushindani huo, na kisina wakawa ni wanyonge kabisa. Waqara'ahum bisauti al-ajzi fa'abaw mufhimina, na akawapiga kwa fimbo ya ushindani, basi wakakataa na kushindwa kabisa. Walillahi alhujjatu albaligha, na Allah mtukufu ndiye mwenye kumiliki hoja ya ufasaha, hoja ya kufika pahala pake. Wala ushaa, lau angalitaka Allah mtukufu, lahada nnasa ajma'in, angaliongoa watu wote. Lau angalitaka Allah mtukufu angaliongoa watu wote, lakini Allah mtukufu kwa hikma yake amefanya imani kuwa ni mtihani na kufuru kuwa ni mtihani. Allah mtukufu akawapa waja wake khiari wenyewe, na akawateremshia kitabu, akawaletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amechukua ahadi ya kuhifadhi dini yake, akahifadhi kitabu chake na akahifadhi ukumbusho wake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulioteremsha huu ukumbusho na hakika sisi ni wenye kuhifadhi. Sawa. Allah mtukufu ameshatimiza dini yake tokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo ni juu yetu kufuata kitabu cha Allah mtukufu na kujifunga nacho vizuri kabisa. Hii ndiyo kamba ya Allah mtukufu ya kujishika nayo ili kuweza kufanikiwa kwa kupata maridhio yake hapa duniani na vile vile kupata thawabu yake huko akhera. Atujalie Allah mtukufu kuwa miongoni mwa waja wake wema wenye kukamatana na Qur'ani tukufu hapa duniani na kupata thawabu alizoziandaa Allah mtukufu huko akhera. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh As-Sawafi, Haki Kwa Dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.